Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana kwenye haya madhabahu. Ni YouTube channel kila siku ya wiki saa 8:30 kila siku tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, unapokuwa unatazama hapo chini kuna subscribe na kisha finya hiyo button ya notification, na ili kila wakati tunapokuwa hewani inakunotify, na hivyo unaweza na kutazama na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu la kila siku. Na hivyo mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Na pasipo na kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25, Mwanzo sura ya 25 mstari wa 22, na Biblia inasema, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Nirudie tena, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Zungumza nasi siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Nena na kila mmoja wetu anayesikiliza na hata kutazama hili neno lako Baba. Kamuhimize Baba, kamrekebishe Mungu wetu, kampe mwelekeo Mungu wetu, kamkemee Mungu wetu, na juu zaidi msaidizi uliyetuachia Roho Mtakatifu, wacha katusaidie kulipokea hili neno katika ufunuo na ambao unataka tukaupokee kupitia hili neno, na ili tukapate maarifa yatakayobadilisha maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa tumesoma tunaona ni Rebeka, tunaona ni Rebeka mkewe Isaka, na Biblia inakuwa inazungumzia alikuwa amepata ujauzito, alikuwa amebeba mimba na mimba ilikuwa ya mapacha. Na huyu Rebeka na ambaye ni mke wake Isaka akawa anataabika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kilichokuwa kinatukia kwenye tumbo lake, alihisi vita tumboni mwake, na hivyo hakuelewa ni nini kilikuwa kinaendelea pale tumboni. Biblia inatuambia watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Na ndiyo maana siku ya leo ujumbe nimeupa kichwa, muulize Mungu sababu. Muulize Mungu sababu. Kwa sababu gani? Labda Rebeka angechagua kuingia into depression, labda angechagua kujiua. Kwa sababu gani? Angalia pale, aliuliza naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Yaani aliona afai kuishi, lakini hakukomea pale, yeye alienda kumuuliza Bwana. Hilo linalokusumbua, badala ukomee pale, badala uhitimishe, badala ujihukumu, badala ufikishe mwisho, Mungu anakuambia kunayo sababu ameruhusu hilo unalolipitia, na kuna jambo Mungu anataka akufunze, na ndio maana Mungu ameruhusu hilo. Kwa hivyo ya kupasa umwendee Mungu na umuulize ni kwa nini, sababu gani Mungu unataka kunifunza nini? Mungu unanena na mimi, ebu nieleze ni nini unataka kuniambia. Na hilo ndilo Rebeka aliweza na kulielewa. Tunaposoma pale tunaona wakati Rebeka alipokuwa mjamzito na watoto wake na ambao nimekuambia walikuwa mapacha, na tunaona vizuri alihisi wakipigana tumboni mwake, jambo lililomtatiza sana. Na unaona tumeona ilifika wakati akajiuliza kuishi ni kwa nini? Labda tunazungumza na mtu amefika that level ya Rebeka, mambo yamekuwa mengi, hauelewi.
Nini kinachotukia? Usiruhusu yawe mwisho wako. Enda kwa Baba ukamuulize sababu. Rebeka anatuonyesha vizuri zaidi, yeye alienda kwa Bwana akamuuliza. Badala ya kufadhaika au kulalamika, alimwendea Mungu na akauliza, kwa nini jambo hili linatendeka? Mara nyingi mambo hutukia na tukasema ya kwamba Mungu ametuacha, lakini kile tusichojua wakati mwingine ni kwa sababu tulikuwa occupied, tulikuwa na mambo mengi mpaka Mungu akaruhusu jambo litukie na ili apate attention yetu. Na Mungu analeta mambo mengine katika maisha yetu na ili akapte our attention, na ili tuweze kurudi kwake na tumuulize, mbona hili linatukia? Na nimekuwa nikitembea na wewe sawa, nimekuwa nikikuabudu, nimekuwa kutembea katika njia zako. Mungu, ebu sema nami, nini unataka kunielezea katika hili? Badala ya kufadhaika, badala ya kuasi imani, badala ya kukasirikia watu, badala ya kutusi watu, swende kwa Mungu ukamuulize ni kwa nini linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka hakulipuuza, alienda mbele za Mungu. Mbona wewe upuuze hilo unalolipitia? Siuende mbele za Mungu ukamuulize Mungu, mbona hili linatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Enda mbele za Mungu ukaulize na Mungu atakupa jawabu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anataka ukamuite, Mungu anataka kunena na wewe. Angalia mfano mwingine mzuri katika Biblia. Kumbuka nabii Yona. Yona anatumwa na Mungu na Yona anatoroka. Yona anaingia meli na anasababishia watu hasara, na wale watu unaona vile walitupa vitu vyao baharini, na hatimaye Yona akaona watu hatawaielewa, akakuja akawaambia, ni mimi nimesababisha haya yote, hebu nitupeni. What if wangemuuliza Mungu from the word go? Maana Mungu angekosa kuwajibu, wangewaambia kuna mtu amejificha hapo ndani mtweni. Lakini walikuja kugundua, hata Yona aliwahurumia, maana alijua makosa ni yake. Lakini wangeuliza Mungu, mbona mawimbi na tumekuwa tukipita kwenye hii bahari, mbona haya mawimbi yanatukia? Mbona hii meli inataka kuzama? Kunayo sababu. Kile unachokipitia, kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na wewe. Kuna kitu Mungu anataka umwangalie, umuulize. Bwana Yesu asifiwe. Si makosa, si mambo yote unayoyapitia ni shetani, na kama ni shetani, Mungu ameruhusu, na ameruhusu na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto wakawa wanapigana tumboni mwa Rebeka, na lile jambo likamhuzunisha Rebeka mpaka anauliza kuna sababu gani niendelee kuishi? Lakini hakukomea pale mahali sisi hukomea. Sisi hukomea hapo. Kuna maana gani niendelee kuishi? Mbona niteseke hivi? Mbona niendelee kuwa katika uokovu? Wengi sisi huachia hapo na tuna divert. Badala tuende kwa Mungu tumuulize Mungu, mbona umeruhusu niishi bila kazi? Mungu, mbona umeruhusu hili na lile litendeke? Rebeka anatufunza jambo, na ndio maana imeandikwa ni vema kumuuliza Mungu. Anasema niite nami nitakuitika. Katika hilo unalolipitia, lile liwe nzuri liwe mbaya, mwite Bwana umuulize kwa nini hili linatendeka. Na unapomuita anasema ya kwamba nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Angalia, mara nyingi maisha yanapokuwa ya kuchanganya, yenye maumivu au yenye mashaka, watu hujaribu tu kusonga mbele au kushughulika bila kumuuliza Mungu kinachoendelea kweli. Lakini kumuuliza Mungu kwa nini, mara nyingi huenda tukaona ni kana kwamba ni ishara ya kutoamini, ni ishara kwamba unamwamini vya kutosha kutafuta majibu kutoka kwake. Mara nyingi tumeambiwa usimuulize Mungu maswali, usiulize Mungu ni kwa nini.
Mara nyingi huenda ikaonekana ni ishara ya kutoamini, lakini ukweli wa mambo ni kwamba unamwamini Mungu to a level ya kwamba unamuuliza, unamwamini, unajua ako na majibu. Nimekosa kazi hichi kipindi kirefu hivyo, kwa nini Mungu? Unaenda kwa Mungu kumuuliza. Usianze kuuliza ile kwa nini ya kulalamika, la hasha. Enda mbele za Mungu, enda utafute uso wa Mungu, ni kwa nini, mpaka Mungu akujibu. Rebeka alifanya hivyo, alitafuta uso wa Mungu. Mfano mwingine katika Biblia naweza nikakupa, angalia Danieli. Wana wa Israeli walikuwa waishi Babiloni miaka 60, lakini Danieli akasoma katika vitabu akagundua ya kwamba hawakuwa waishi kipindi na ambacho walistahili kuishi Babiloni kilikuwa kimepita. Na angalia, Danieli akataka kujua ni kwa nini. Alienda kumtafuta Mungu katika kufunga na katika kuomba. Na alipofanya vile, Biblia inajibu, inampa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo mengine Mungu anataka umuulize kwa nini, na kwa nini ile tunafaa kuuliza Mungu kama Wakristo si ile ya kulalamika, ni kwa nini ya kutafuta uso wa Mungu mpaka yeye mwenyewe akuelezee, akuambie ni kwa sababu 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa Yakobo 1:5, Biblia inatuambia, lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Sikiza, hakuna venye utaenda kumuuliza Mungu na akukemee. Kwa hivyo unapoenda kuuliza Mungu ni kwa nini hili linatukia, hiyo si kumaanisha umepungukiwa na imani, ni kumaanisha umepungukiwa na hekima, hauelewi. Kwa hivyo unaomba Mungu hekima zaidi, na maana Mungu ndiye hekima yetu. Kwa hivyo unaenda kumuuliza. Unapomuuliza yeye anasema ya kwamba lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu. Rebeka anashangaa kwa nini wanapigana kwenye tumbo la kwake, na hivyo akawa anajiuliza mbona niishi? Lakini akiwa pale, maana alikuwa amepungukiwa na hekima. Angalia, alikuwa amepungukiwa na hekima, ndio maana anauliza mbona niendelee kuishi kama ni hivi? Lakini akagundua ninaweza nikatafuta hekima kwa Mungu. Akaenda kumuuliza Mungu, akaenda kutafuta hekima. Mungu ukienda kwake hata kukemea, ukimtafuta kwa bidii utampata. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vile, na hivyo swali la Rebeka lilimpelekea kupata ufunuo wa kina kuhusu hatima za watoto wake. Hakupuuza. Ndio wanapigana tumboni, na lile jambo likawa linamsumbua, akawa amepungukiwa na hekima. Lakini badala afanye kama mtu mpumbavu, alienda kumtafuta Mungu. Ni kwa nini aliomba hekima zaidi kutoka kwa Mungu? Ni kwa nini wanapigana kwenye tumbo langu? Na katika kumtafuta Mungu, katika kuitisha hekima zaidi, Rebeka alipata ufunuo wa kina kuhusu hatima za watoto wake. Mungu alitaka Rebeka aelewe hatima za watoto wake, na ili hata watakapozaliwa akiona yale mambo wanafanya asije akapinga au asije akawa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kama asingewahi kuuliza. Angalia hili, angepitia hali hiyo bila kuelewa kusudi lililokuwepo nyuma yake. Warumi 8:28 Biblia inatuambia yote hutendeka kwa wema. Kwa mwanadamu linaweza kuwa ni jambo baya, lakini kwa Mungu linatendeka kwa wema, kwa wote walioitwa kwa kusudi lake. Angalia, kwa hivyo ni vema kila jambo linalotukia katika maisha yako muulize Mungu ni kwa nini, mtafute Mungu, taka kujua ni kwa nini ili linatukia katika maisha yangu. Na hapo Mungu labda anataka kukufichulia hatima yako, labda Mungu anataka kukufichulia mambo yalitendeka vizazi na vizazi. Sasa Biblia inasema ya kwamba watafuteni, uliza babako, uliza babako mambo ya kizazi chenu. Kama baba yuko, uliza wazee, watakuelezea yale yaliyotukia kule nyuma. Kwa nini? Kwa sababu kwa njia moja au nyingine huenda yakaathiri hatima yako, na Mungu anataka uulize, na ili uweze kuelewa na uelewe njia ya kupita, uelewe la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka hakukaa tu, Watoto waendelee kupigania tumboni mwake. Alimtafuta Mungu, akamuuliza Mungu, na Mungu akampa ufunuo wa kina kuhusu hatima za watoto wake. Na unaposoma unaelewa, aliambiwa yule mdogo atakuwa mkubwa wa yule mkubwa, atatawala yule mkuu. Na unaona hata baada ya kuzaliwa nini kilichotukia. Rebeka alielewa haya mambo, na unapoangalia hata Rebeka aliplay part ya Yakobo kuchukua baraka za Esau, na baraka zile zilikuwa za mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo neno la Mungu likatimia, maana aliambiwa yule wa nyuma atakuwa mkuu wa yule wa mbele, taifa kuu. Kwa hivyo ilibidi yule wa nyuma Yakobo achukue baraka za yule ambaye ni mkubwa Esau. Na unaona mahali ilianzia, maana mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, hata wakati hao watoto wakiwa wawili, Yakobo bado anachukua uzaliwa wa kwanza kupitia chakula, maana Esau ameenda ametafuta akakosa. Aliporudi na njaa akauza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo. Na Rebeka alikuwa ashauliza akaambiwa yule mdogo ni taifa kuu, atakuwa mkuu kuliko yule wa kwanza. Ikawa kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Isaka alipokuwa anakufa alimwambia Esau, hakujua chochote, maana yeye hakuwahi kuuliza, hakuwahi kuexperience chochote. Isaka anamwambia Esau, enda ukalete, enda ukalete nikubariki, enda ukatafute nikubariki kama mzaliwa wangu wa kwanza. Na kwa nini alikuwa amempa baraka za mzaliwa wa kwanza zote? Mbona asibakishie Yakobo? Haya ni mambo Mungu, ni siri, ni the mysteries, siri zilizofichika zake Mwenyezi Mungu. Kwa wanadamu ndio inafaa kuenenda hivi, lakini kwa Mungu kuna vile amepanga ienende. Hivyo ndio ilivyokuwa na Yakobo na Esau. Na mama yake ndiye aliyeuliza ni kwa nini wanapigana tumboni mwangu, na akapata ufunuo wa hatima kina kuhusu hatima za watoto wake. Fikiria kwamba asingewahi kuuliza, angepitia hali hiyo bila kuelewa kusudi lililokuwepo nyuma yake. Na wewe pia lazima ujifunze kumuuliza Mungu. Usione kila hali na unakubaliana na unaanza kutembea. Lasha, mtafute Mungu, muulize Mungu. Nimekuambia shika ili underline hii. Si kuuliza Mungu kwa kunung'unika, ni kuuliza Mungu kwa kutafuta uso wake mpaka uelewe ni kwa nini ili ninapitia hili. Maana Mungu ako na jambo anataka ulielewe kutokana na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jifunze kumuuliza Mungu wakati jambo fulani maishani mwako alihisi kuwa sawa. Hisia zako, masomo yako, mahusiano yako, mwendee Mungu na uulize Bwana, hili ni nini? Anataka kusema na wewe. Mungu anataka kusema na wewe. Ndio sababu sasa, kwa maana tuko occupied, anaruhusu mambo mengine katika maisha yetu na ili apate attention yetu, maana anataka kusema na wewe, anataka kufafanulia mambo. Si nimekuambia kuna watu wengine tulizaliwa katika jamii zilifanya vituko na vituko, na hivyo Mungu hata kuondoa katika hiyo lineage. Utapitia hayo magumu ndio uende kwa Mungu ukamuulize, akwambie huku kwenu ilisemekana 1 2 3, na inapaswa ufanye 1 2 3. Na haya ni maelekezo ya Mungu, si ya waganga. Wengi shida tunakimbia kwa waganga, tunakimbia kwa watu. Wanatuambia unajua huku kwetu ukitaka kufaulu lazima uende kwa shrine ukafanye 1 2 3, na umeokoka. Haufai, unafaa kwenda kwa Mungu. Mungu kuna jambo anataka kukufafanulia. Ati usiangalie mtu wa kwenu wa kwanza ameoa mke amekufa, wa pili ameoa vivyo hivyo, wa tatu vivyo hivyo, ama wasichana waolewa wanazalia kwao. Usione tu ni pattern. Si pattern. Unaweza ukaivunja kwa kwenda mbele za Mungu na kumuuliza ni kwa nini ili linatukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anataka kukufafanulia mambo. Usiishi kwa kusikia, usitembee gizani kupitia hali zako. Nidhamu ya kuuliza ni sehemu ya ukomavu wa kiroho. Maana kama umetembea na Mungu na unajua hujatenda dhambi, lakini mambo yanayotukia katika maisha yako ni yale ukisoma Biblia unaona vizuri haya mambo hutukia kwa wenye dhambi, lakini mimi huwa sitendi dhambi, nimeokoka, mbona yanatukia kwangu?
Hawezi ukakaa tu kama mpumbavu, lazima uende mbele za Mungu atafute hekima. Aliyepungukiwa na hekima naende, maana haikuelei, umefika mwisho. Uliza Mungu, itisha hekima na Mungu atakwambia iko 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupea mfano na nani? Danieli. Danieli akagundua Israeli ilikuwa waishi Babiloni miaka 60, lakini sasa wameishi zaidi. Yeye hakukaa tu, hakuenda kwa mfalme akamwambia achilia waende. Alienda kumtafuta Bwana, atake kujua ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shika hili, usitembee gizani kupitia hali zako. Shida ni kwamba tunaenda kufunga na kumtafuta Mungu avunje hiyo hali. Wewe enda kwanza tafuta Mungu, utake kujua ni kwa nini hiyo hali, kwa nini akaruhusu hiyo hali katika maisha yako. Kuna mambo atakufichulia. Rebeka alifichuliwa hatma za watoto wake. Nawe pia kuna kitu Mungu anataka kukufichulia. Wacha kulia, kilio hakitakupeleka mahali. Enda uulize Mungu. Acha kulaumu watu, maana kuna vitu viko zaidi ya watu. Kama ni kitu kilifanyika miaka na miaka iliyopita, utalaumu babako, utalaumu mamako bure, utalaumu ndugu zako bure. Enda kwa Mungu muulize, na Mungu atakupea njia ya kutokea. Wacha kuishi katika giza, wacha kupita hiyo njia ya giza. Muulize Mungu akuelekeze. Kuuliza ni nidhamu, au nidhamu ya kuuliza ni sehemu ya ukomavu wa kiroho. Ninapomalizia, shika hili. Wakati jambo fulani maishani mwako alihisi kuwa sawa, shika hilo. Wakati jambo maishani mwako auhisi liko sawa, unaona kuna kasoro, kuna kitu na ambacho hauelewi, iwe ni hisia zako, masomo yako, mahusiano yako, mwendee Mungu, uulize Bwana, ili ni nini anataka kusema nawe, anataka kukufafanulia mambo. Usiishi kwa kusikia, usitembee gizani kupitia hali zako. Nidhamu ya kuuliza ni sehemu ya ukomavu wa kiroho. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka Baba na umeheshimika milele yote. Ninakushukuru kwa neno hili. Najua kwamba wewe daima uko tayari kusema nami. Nataka kukusikia au kupuuza mambo maishani mwangu. Nipe nidhamu ya kukujua, ya kukuuliza, kukujia kwanza kila wakati, kuuliza, kusikiliza na kuelewa unachokifanya ndani yangu. Nimechagua kukuuliza wewe kwa kuwa una majibu yote. Mfalme mkuu na mtakatifu, mara tumekuuliza kwa njia za manung'uniko, tunaomba ukatusamehe. Mara tumekuuliza kwa njia ya kutokuamini, tunaomba tukasamehewe Baba. Na kuanzia siku ya leo tutakuuliza, maana tunakuaminia. Hauwezi ukaturuhusu tupitie jambo fulani pasipo na wewe kutusaidia kuondoka, au pasipo na wewe kunena nasi. Mfalme mkuu na mtakatifu, saidia watu wako alfajiri ya leo. Baba Mungu wetu, jibu watu wako Baba. Baba Mungu wetu, waelekeze watu wako, waondoe katika hilo giza, maana wamepata haya maarifa. Mfalme mkuu na mtakatifu, wasaidie kuanzia siku ya leo Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, tuhekimishe Baba, maana tumefika mwisho. Badala ya kujinyonga, badala ya kuasi imani, wacha tutafute uso wako, na ili tuweze kuelewa ni kwa nini tulifika mwisho, ni kwa nini tunapitia hilo. Rebeka akauliza na akapata ufunuo wa ndani zaidi kuhusiana na hatma za wanawe ambao ni Esau na Yakobo. Mfalme mkuu na mtakatifu, nasi tusaidie kuanzia siku ya leo, maana unatuambia tukuite na utatuitikia. Hakuna siku utatunyima hekima tunapokuomba au utatukemea. Mungu wetu, tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili tuwe na nidhamu ya kuuliza, maana huo ni ukomavu wa kiroho, na unapotupa majibu tuwe tayari kuyatekeleza, tunapotuelekeza tuwe tayari kutii, maana unatuambia iwapo tunataka na kutii tutakula mema ya nchi. Mfalme mkuu na mtakatifu, tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo naikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, katuongoze Baba, kanyoshe mapito yetu Mungu wetu. Kila silaha iliyojengwa kinyume nasi siku ya leo Baba, tunatangaza kwamba haitafaulu, na kila ulimi ulioinuka kutuhukumu wakati tulipokuwa Tumelala, wakati tulipokuwa tunazaliwa, wakati tulipokuwa tunaanza mwaka, haijalishi ili tuhukumu lini, lakini unatuambia tuhesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza tumebarikiwa tuingiapo na tutokapo. Tunatangaza afya njema, tunatangaza kukua kiroho, tunatangaza kuwa vichwa na wala si mkia, tunatangaza kuwa matajiri na wala si maskini, maana wewe umetuambia kila ulimi uliosimama ukasema huku hakutakuwa na hiki, tunahesabu kuwa ni makosa na tunasimama na neno lako, maana unalifuatilia kulitimiliza, maana unasema hakuna silaha iliyojengwa kinyume na watu wako itakaofaulu, na kila ulimi utakaosimama kuwahukumu wahesabu kuwa ni makosa. Kila ulimi uliosimama kutuhukumu tunahesabu kuwa ni makosa, na hayo maneno kuanzia siku ya leo tunayazima na tunatangaza baraka, tunatangaza kuinuka, tunatangaza matunda ya tumbo zetu Baba, tunatangaza vizazi vyetu vitaishi na vitatawala, watoto wetu wataishi na watawatawala katika jina la Yesu Kristo, mfalme mkuu na mtakatifu. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Uko na swali, uko na hitaji la ombi, pia haya madhabahu yamekuwa ya baraka wakati wote unatoa sadaka zako, hizi ndizo nambari. Pia ukiwa na swali, ukitaka tuombe pamoja, hizi ndizo nambari zangu. Na wakati wote nikikwambia unipigie simu au huo unanipigia kwa sababu gani? Kuna sababu ni kwa nini, na Mungu atakubariki. 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.